Lakini mbona unakanyokonyoko wewe, upendi kuona watu, upendi kuona watu. Wewe sasa umeolewa, uishi maisha yako. Nyongonyo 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 nyongonyo. Oh, upewe eti eh? Eh?
Nilikuwa nao nikaepukana nao sababu ya watu ambao walikuweko nao, watu wazima kawachanga, ni bora kuweta wanga kimya ka drug dealers, wakajipa ujira tena kwa hasira, wakaponda washikaji mavazi na ukabila, hawakufunga chapter wakawa fasta kuendeleza tanta, hawakuvutwa kwa fusa, walijipeleka bila ruhusa, wakasema kwa producer kiki na ifukuza overland cruiser inavyofukuza ili wapate kujiuza, na nawajua mtanitambua huko mimi siko, ahadi jino kwa jino, mziki kama kasino, simama ni kusukume, acheni perepere, ni kazi kubwa ndo maana si tuko mbele, jina kama nywele.
Hivi wewe, sisi hatutakaa na amani hapa kwa sababu hizo kelele zako ama? Ndani ya hii nyumba watu wanapenda amani, hatutaki makelele, kuna wengine wana pressure.
Oa. Usione nimekunyamazia ukanichukulia mimi boya. Sawa? Usione nimenyamaza ukanichukulia mimi boya. Wewe jikuta nani? Wewe jikuta nani? Wewe jikuta nani kwenye hii nyumba?
Kwani wewe wanijua mimi kama nani?
Wewe kiateka tu.
Na sasa shida yako iko wapi?
Sawa.
Wewe ni mpangaji, mimi kiateka. Kwa hiyo itabidi ufuate sheria.
Oa, fanya hivi cheki.
Hapa si kijiweni. Na kama wewe unataka kufanya vituko vyako ndani ya nyumba yako, hiyo room yako huko, kafanye huko huko, umalizie huko huko, la sivyo usishtukie maskara ukaja kukamata.
Eh.
Na tena tafuta mke uoe.
Oa, nipe goma langu.
Basi.
Nipe goma langu.
Goma wa simu. Ukiniambia goma usinyongesha kisela bana, ongea vizuri. Mimi mwanamke ustaarabu.
Oa. Nipe goma langu.
Nimekwambia ongea vizuri.
Oa, nipe simu yangu hiyo.
Sasa ulikuwa shindani kusema hivyo.
Oa, pagawa na mbala wewe. Oa, alafu sikiza. Oa, kunifuatilia nitakuja nikuharibu. Naja kutia docho niondoke na wewe lawama mtaani.
Nikufuatilie kwani wewe ni rais? Ah, Ruto mwenyewe afuatiliwi sasa basi taja kwa wewe.
Sogea sana nipishe. Oa, jikuta nani? Wewe jikuta nani kwenye nyumba? Wewe jikuta nani ese?
Kialedi.
Wewe endelea, endelea hivyo hivyo, endelea, lakini kile kitakuja kukuta mtaoto utasimulia wewe.
Nitaendelea mpaka pale utakapotafuta bibi wewe na hilo bangi lako liache.
Wewe ni mshamba tu wewe.
Na utahama hapa mpuzi wewe. Hivyo Sulubu, leo silikuwa siku yako kosha choo. Ha? Umeondoka choo haujakisafisha. Wenzako tumie choo kichafu.
Ona wewe. Wewe.
Mimi.
Wewe.
Mimi.
Wewe wasumbuliwa na umbea wewe.
Ha.
Ona. Sasa hivi tena nakuona wasumbuliwa na mgeni huyu. Ona. Hivi wewe ni mtu aina gani wewe? Wewe ni mtu aina gani?
Waniona mahunioni?
Ha?
Waniona mahunioni?
Nakuona lakini nakushangaa, nakushangaa.
Asa utaniulizaje? Itabidi ushangae na shanga zitele masokoni.
Sasa baby,
Ehe.
kwenye huu mchongo ambao naufanya mke wangu mtarajiwa, kwenye huu mchongo ambao naufanya, unaelewa? Lakini huu mchongo ukiingiliana, mke wangu, nataka uje tuishi pamoja, tuanze maisha pamoja, tujenge familia.
Mm.
Hii tabia kwa Sulubu basi kila wakati akikutamani mpaka kupigia simu, ah, baby njoo, baby njoo, siyataki.
Oh, sawa, nimekuelewa. Hakuna shida.
Umeelewa? Eh, mimi nataka huu mchongo sasa uivane. Sasa mchongo ukiivana tu mgeto waja uzuri hapa nyumbani hakuna maneno mengi, ni mwanamke mmoja tu ndio kidogo huwa namuona, eh, lakini hao watu wengine wote hapo nyumbani wanaishi fresh.
Mapepo.
Sasa mimi nataka mimi na wewe ukija tuishi fresh hapa ndani, alafu si wajua mchongo utakuwa shengiliana mpaka tanga daily. Sasa hapo utasikia majirani itakuwa ni kale kanyimbo tutawachoma sana, ai, tutawachoma sana.
Watajua hawajui sasa. Tena.
Jirani yangu, jirani yangu, jirani, jirani yangu.
Eh, una vipi?
Hivi wewe Sulubu? Kama ambayo utaacha lini wewe mwanaume? Wewe si ni mtu mzima kisha wewe. Alafu wewe dada, usiniangalie kana kwamba yani hunioni. Uona kiwiliwili kimsimama hapa mbele yako, si ndio? Kila wakati waja warudi, waja warudi. Ah, jamani kuna ndoa za halali. Mimi ninachoka kuona hichi karagosi chako chaja kiki, yani chaingia kikitoka changia. Si guest, hii ni nyumba watu wanaishi.
Sasa kwani nimeoa na bibi hapo ndani? Sina bibi.
Hiyo tabia yenye waionyesha ni mbovu hata kwa watoto.
Ah, nakutambulisha basi, huyu ndo nitakayemuoa. Ah.
Utakayemuoa lini? Wafaa ndio kafunganisha naye ndio uje naye hapa ndani ya nyumba mkae.
Muda bado, muda bado mama.
Basi huo muda huo wenye ambao wasubiria, afadhali ukae. Huyu msichana sitaki kumuona hapa ndani.
Ah, nipe pesa. Nipe pesa tu.
Yaani wewe mwanaume mzima, wewe mwanamume mzima, wataka mimi mwanamke nikupe pesa ndio kaoe, si ndio? Hebu sijamaliza kuongea, sawa? Kwanza toka, nataka kuongea na huyo. Hivi wewe dadangu utolwa lini?
Very soon.
Karibuni.
Wewe, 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 huko nakoenda tutakosana. Unajua nini? Huyu ni wangu, si wa kwako wewe. Kwa nini? Wewe lakini mbona unakanyokonyoko wewe, pendi kuona watu, pendi kuona watu. Wewe sasa umeolewa, wewe maisha yako. Nyongonyo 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 nyongonyo. Oh, upewi eti eh? Eh, upewi. Zauzwa basi daladala dukani. Tuliza. Tuliza kipwinto. Haya maisha ya kuhusu. Alafu ukae kumwangalia, mwangalie, mwangalie huyu, mwangalie, mwangalie, mwangalie. Huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Tulia. Una wivu sana na wivu. Unachamba. Na
Nyo, wewe mwenyewe waringa na wa mchana. Je, mwenzako usiku hujui ndio yafaidi vingi.
baby, baby njoo, baby, baby njoo, baby njoo.
Hii. Chana mimi ni wapi?
Baby njoo, tulia.
Ni wapi?
Wewe mwanamke mbona una roho mbaya mwana?
Baby njoo, baby njoo, baby njoo, baby njoo.
Mbona una roho mbaya wewe? Mbona uko hivyo wewe? Uko vipi?
Na roho mbaya sura yako. Sheria ndani ya nyumba ni uoe baba, na usipooa basi uhame.
Sha niame nini? Njoo hapa, njoo hapa. Niame nini? Niame nini? Oya, kama wanitaka niambie.
Uhame kama utako unalipa, utako unalipa.
Kama wanitaka si mbona unaona hivi? Mbona unaona hivi?